Kama wanawake wanaweza kashinda kwa asilimia 66, basi tuwa front wao, kwa sababu hapa biashara ni kushinda. Biashara sio kuuza sura wala kuonekana kwamba ni mkomavu. Tunatakiwa tushinde. Kwa hiyo kama wanawake wanaweza kashinda kwa asilimia 66, tunaweka front. Hatuwezi tukawa tunapigia kelele rushwa tukiwa huku nje. Kama tunataka kuondoa rushwa, lazima tuhakikishe kwamba tunasimama imara, tunaenda kuchukua dola. Wazo langu la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata akina mama wengi, tunaimarisha kitengo cha akina mama na kuhakikisha kwamba wao ndo wanabeba nembo ya chama chetu. Ili tushinde, tunahitaji katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, tuwaletee wananchi maendeleo, si ndio jamani? Haya, katiba mpya haipo na tume huru ya uchaguzi haipo. Kwa hiyo lazima tujipange kisaikolojia kushinda katika mazingira haya haya yaliyopo.
Katika uchaguzi wa mwaka 2015 BAWACHA ilishiriki kampeni kwa kiwango cha juu, hali ambayo ilipelekea kuweza kupata kura nyingi za urais, kuweza kushinda majimbo mengi ya uchaguzi, lakini vile vile kuweka historia ya kupata halmashauri 23 kutoka halmashauri 6 ambazo tulikuwa tunaziongoza. Katika nafasi za ubunge, wabunge waliopata nafasi baada ya kupita kwenye mchakato wa kura za maoni na hatimaye kamati kuu kuamua, walipitishwa wanawake 9 kugombea majimbo ya uchaguzi, na katika hao wanawake 9 waliopitishwa, wanawake 6 walishinda majimbo ya uchaguzi. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, wamepitishwa 9, wameshinda 6, tafsiri yake ni nini? Kwamba ukiangalia kwa performance, wanawake waliperform kwa kiwango cha hatari sana kuliko wanaume. Kwa ni imani yangu kwamba matokeo haya, na nimetoa mfano tu wa wabunge, sitaki kwenda kwa madiwani kwa sababu huko nako tulifanya vizuri. Kwa matokeo haya itatoa somo kwa chama kwamba kwenye uchaguzi ujao, uwe wa vijiji, vitongoji na mitaa, lakini vile vile uchaguzi ujao wa madiwani na wabunge, linapokuja swala la watu waliopitishwa kwenye kura za maoni, wawe wanawake ama wanaume, tuangalie kwa jicho linalofanana, kwa sababu tumeonyesha kwamba mambo yetu ni vizuri.